Mashariki. Nimekuja hapa site na nilimwambia huyu mkandarasi, nikamwambia hii hali mkataba wenu unaisha lini? Akasema mkataba unaisha tarehe 30 mwezi wa 6, ila tumeomba extension. Nikamwambia mmeomba extension mpaka lini? Tarehe 30 mwezi wa 8. Tarehe 30 mwezi wa 8, mna uhakika hii kazi itamalizika? Sikukuuliza.
Uliniuliza hilo swali mheshimiwa, nikasema
Ukasemaje? Ukasema hata kama hatujamaliza, lakini kwa mujibu wa sheria tutalipa faini. Kwa hiyo manake these people yani wao hawana haraka ya swala hili, kwamba wanajua hata muda ukiisha watalipa faini. Lakini hapa mafundi hawapo. Mimi napita kila siku ofisini nakuja hapa, hawapo. Sikumwagiza mwenyewe msimamizi wa huu mradi ambaye amechukua hii tenda aje. Sikuagiza mimi wakati nafanya ziara.
ulinipa taarifa.
Alikuja.
Kwa hiyo kiufupi, ngoja kwanza.
Hakuna kinachofanyika Mheshimiwa Waziri hapa.
Kiufupi ni kwamba mmeshalipwa kiasi gani mpaka sasa?
Milioni 209 tumewalipa
Mmewalipa milioni 209.
na 9.
Mlichowalipa na value ya kazi ikoje? Hawezi kufanya hii kazi. Na mkibisha mpaka mwakani hapa mwezi wa 5 mtakuta hilo jengo nini? Halijaisha. Na hamtoweza kupata fedha zingine za kufanya mambo mengine kwa sababu inaonekana hata fedha za mwanzo tuletea milioni mia ngapi? 700. Milioni 700 mliokuwa nazo, naomba niwaambie mimi, niwaambie kwamba nitembelea shule ya sekondari hapo Kakonko. Nimekuta mkurugenzi wa Kakonko kwa milioni 700 kamaliza jengo lake, yeye kachukua ndiye amemaliza na ofisi imekaa. Sasa hivi tumemchukua tumempeleka pale wapi? Temeke. Ninyi mko hapa milioni 700 imekuja, fedha zinagalagala, kazi hii huyu hawezi kufanya kazi. Jambo la msingi, piga chini. Chukueni utaratibu wa kisheria, mwanasheria yupo, nendeni utaratibu, mmempa extension mpaka tarehe 30 jana ilibidi afanye kazi. Hata roofing tumekuta angalau bati yote imeshapigwa. Haijafaa, uwezo mdogo.